Big news kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ni sakata zima ambalo tunajua walianza kampeni zao za kuelekea siku ya Simba Day, na taarifa njema leo imetolewa na klabu ya Simba mishale ya saa 11:30 ni kwamba tiketi zote ambazo zilitakiwa kuuzwa ili kuweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ziko sold out. Tiketi zote nikimaanisha kuanzia mzunguko VIP, machungwa na VVIP, zote zilizokuwa zinatakiwa ili kukamilisha ile idadi ya mashabiki wanaotakiwa kuweza kujaza uwanja imekamilika, na taarifa imetoka sold out kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo hakuna tiketi yoyote ambayo inauzwa hivi sasa, maana tiketi zote zimeweza kuuzwa. Ni big news kwa sababu ni siku 3 kabla ya kuelekea tukio zima la Simba Day ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 3 mwezi wa 8 2023. Hivyo ni kitu kikubwa na kizuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Imani Kajula amefunguka namna ambavyo wamepokea kama Simba, jinsi ambavyo tiketi mashabiki wamejitolea kwa kiasi kikubwa licha ya mwenendo wa timu yao, lakini wamefanikiwa kuweza kununua tiketi kwa uharaka zaidi. Hivyo wametoa ahadi kubwa kwa mashabiki kuto kuangusha hasa kuelekea siku ya Simba Day, lakini zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mambo yako mazuri kabisa kwa upande wa Msimbazi, na Imani Kajula ameweka wazi namna ambavyo mambo yanakwenda upande huko, na kikosi kimerejea Tanzania leo hii tunajua cha Simba na kimefika, na mengi yamezungumzwa, wachezaji wakitoa ahadi kubwa kwa mashabiki namna ambavyo wataenda kuifanya Simba Day iwe ni siku ya kipekee kwa upande wa mashabiki, lakini zaidi wametoa ahadi kwenda kufanya vizuri msimu unaokuja, kwa sababu pre-season ambao wameifanya Ismailia Misri imeweza kuwajenga, na hivyo wana matumaini makubwa sana kuelekea msimu unaokuja kurejesha furaha kwa mashabiki wao ambao imepotea kwa muda mrefu, misimu mitatu mfululizo wakipoteza makombe makubwa ya ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau lile kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo mambo ni mengi na mazuri kwa upande huo, lakini CEO Imani Kajula pia amezungumza vingi ukiachana na hilo sakata. Amezungumza namna ambavyo mambo mengi yanazungumza kuhusiana na golikipa katika klabu hiyo, ikiwa Ayub Lakred, taarifa zake ni kuwa kwa sasa hivi ana changamoto kabisa. Hivyo hataweza kuwa sehemu ya kikosi kwa muda fulani. Na sakata la Aishi Manula amezungumzwa, lakini amedai kwamba Aishi Manula bado ni mchezaji wa Simba kwa sababu bado tunajua ana mkataba na klabu, lakini mambo yamekuwa tofauti. Aishi Manula hakujiunga na kikosi huko alipokuwa kambini, na mpaka sasa hivi bado hakuna taarifa rasmi zaidi ya kudai kwamba tu Aishi Manula bado ni golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi yanaendelea huko, utakuja kuyafahamu zaidi kuelekea msimu ambapo zimebakia siku kadhaa tu msimu uweze kuanza tarehe 16. Hivyo mbivu na mbichi zitajulikana kuhusu Simba pamoja na Aishi Manula. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni yapi kuhusiana na sold out ya wekundu wa Msimbazi Simba? Upendo mkubwa kwa Simba, mashabiki zao licha ya kutokufanya vyema msimu mitatu mfululizo. Maoni yako utatujuza. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.